Halmashauri ya wilaya ya Chato katika mkoa huo imejizatiti kuboresha sekta ya elimu kwa kuongeza tija, usimamizi na kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, lengo likiwa ni kufanya vizuri zaidi katika mtihani wa taifa. Mkakati huo umeanza kutekelezwa kwa kutoa maelekezo kwa wakuu wa shule na waratibu elimu kata juu ya namna ya kujituma kila mmoja katika nafasi yake kwa kusimamia ubora, uandaji wa vipindi na matumizi sahihi ya vifaa vya kufundishia kwa wanafunzi. Esther Sumira ndiye mwenye taarifa ifuatayo kutoka mkoani Geita.
Katika uboreshaji mpango huo kwenye sekta ya elimu, halmashauri ya wilaya ya Chato imegawa pikipiki 23 kwa waratibu elimu kata. Lengo ni kuongeza tija kwa kuwafuatilia wanafunzi kila shule na hatimaye kushika nafasi ya kwanza kitaifa.
Kama sisi tunakuwa wa kwanza kwenye mkoa mara mbili, hatutakiwi tena tujilinganishe kwenye mkoa, maana tumeshatoka. Ndio jamani, sisi sasa tujilinganishe kwenye taifa kwamba tutakuwa wangapi.
Yule kwenye kata atakayetukwamisha, shule zake zitakuwa za mwisho na tutarudi nyuma baada ya kuwapa vitendea kazi. Hafai kuwa mratibu elimu kata, tutamshughulikia. Lakini tumesema kwa sababu mratibu elimu kata anafanya sambamba na mtendaji wa kata, kwenye mipango yetu ya kutumia mapato ya ndani tutaanza kama alivyoelekeza mkuu wa wilaya, tutanunua pikipiki angalau kila mwaka 5.
Baada ya kukabidhiwa pikipiki hizo na mkuu wa wilaya ya Chato, waratibu elimu kata wamesema kwa vitendea kazi hivyo walivyopewa itawasaidia kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi.
Kata yangu ya Bukome ina shule 7, 6 za msingi, moja ya sekondari. Kwa hiyo ilikuwa inanipa changamoto wakati wa kuzungukia yale maeneo kwa sababu ziko mbalimbali. Lakini kwa sasa nafikiri kazi yangu itakuwa nyepesi, nitaweza kuzungukia maeneo yote kwa urahisi.
Hizi pikipiki zitarahisisha usafiri wa kufikia mashule kwa wakati mfupi na hatimaye kusababisha kuboresha elimu.
Awali waratibu hao walipewa elimu juu ya matumizi sahihi ya pikipiki hizo kwa kufuata sheria barabarani na kupewa onyo kutozitumia kwenye shughuli zao binafsi, na atakayebainika anaenda kinyume na maelekezo hayo, serikali haitosita kuwachukulia hatua za kisheria.
Nasisitiza kwamba utumie pikipiki wakati wa muda wa kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 9:30. Mbali na hapo, aidha uwe na shughuli maalum ambayo ni ya kiserikali.
Esther Sumira, Azam News, Geita.